Yuko zake barabarani anatembea, ana hili wala lile, amekunywa suti yake maridadi ya ulisi kutoka kwa marehemu babu yake, ana wai zake usaili, yani interview. Wakati yuko hapa road, inakuja ndinga kwa spidi kinoma noma na kumwagia maji machafu. Mwamba anang'aka kinoma, anaifuata ndinga na kumwambia, kwani wewe unaendesha gari uoni chini au? Angalia umenichafua, unajua nilikuwa naenda wapi? Basi kwenye hii ndinga anadondoka mtoto mmoja makini kinoma, mtoto kanyooka, yani kama ndo umezaliwa leo unaweza ukajua huyu ndo malaika wa Afrika. Basi mwanetu anamwashia moto kinoma bidada. Shosti anamuomba lazi mwanetu, I'm sorry, sikujua kama naweza nikakumwagia maji kwa sababu mimi nilikuwa naendesha, sikuona vizuri mbele. Basi mwamba anamwambia unaendeshaje kama kipofu? Angalia sasa umechafua muonekano wangu. Mwenzako leo nawahi interview na usaili huu nimehangaikia huu usaili kwa miezi 6. Angalia leo nimepata nafasi umenichafua. Okay, mimi nimekuelewa sawa. Je, bosi wangu atanielewa? Bidada anamwomba lazi kinoma. Mwisho wa siku Shosti anamwambia mwamba, akijaribika kitu, mimi mwenyewe hapa nilikuwa naenda kufanya delivery. Mimi nina kampuni ya kudesign suti na hapa nilikuwa nampelekea mteja wangu suti. Kama vipi nikuazime hii ya kwangu, kafanyie usaili, nitakupa address yangu. Ukimaliza tu nirudishie nyumbani. Mwamba anamwambia hayo ndio maneno basi. Mwamba anazimwa suti na Shosti ili akafanyie usaili. Shosti anampa suti mwenetu na mwenetu anapita nayo. Mzigo unaitwa Love and Stitch, moja kati ya mchongo mkali kinoma noma. Mimi naitwa Shabi Shabani, tuliza komwe ni kusanue. Mwenetu kafika mpaka kwenye hii kampuni hapa. Picha linaanza. Bosi mwenyewe ni Morris Sam. Kwenye huu mchongo ameigiza kama Edwin. Edwin ambaye bosi anachukua vyeti vya mwenetu, anavipitia kwa umakini vyote, alafu anafunika hivi. Anamwambia mwamba ya kwamba so right, nimepitia vitu vyako vyote, nimeona kila kitu hadi CV yako. Actually you are good in class hadi katika matokeo, ila kuna kitu kimoja tu hapa ambacho kimemiss. Mwamba anauliza kitu gani iko? Da, mwanangu huna uzoefu kabisa. You got no experience. Mimi nahitaji kuajiri personal assistant mwenye uzoefu wa kutosha. Sina muda wa kumpa maelekezo mtu kipindi cha kazi. Mwamba anamwomba kinoma mshikaji, akimwambia boss Edwin, naomba nisaidie kazi, mimi namlea mama yangu, mzee alishakufa kitambo kwenye ajali ya moto. Edwin anamwambia Mwamba, mimi hapa naajiri wafanyakazi, sitoi msaada kwa watu wasiojiweza. Kwa hiyo kama hujakizi vigezo, pita hivi mzee wangu, tusisumbuane. Basi Mwamba anabidi aondoke kwenye ofisi kwa sababu uzoefu hana. Wakati anafika mlangoni, anaitwa na boss Edwin, hebu njoo mara moja. Mwenetu anarudi tena, bosi anamuuliza, hii suti yako ulinunua wapi? Mwamba anampanga, hii suti kuna mtu alinidesignia. Basi mwenetu anamwambia, naweza nikapata mawasiliano ya huyo mtu? Basi Mwamba akili inamjia kichwani, sasa hii si ndo kazi ya personal assistant. Mwamba anamwambia bosi, vipi nikawa personal assistant wako kwa muda nikufanyie mawasiliano wa huyu mtu wa kutengeneza suti? Morris hapa anacheka, anamwambia it's okay, nakupa kipindi cha kumangalizo, fanya mpango nifanyie contact ya huyo mtu nikutanishe naye ili na mimi nidesignie suti kama hiyo, alafu nitafikiria kukupa kazi. Baadaye kidogo Mwamba anarudisha suti kwa ule shosti ambaye alimwazima asubuhi wakati anaenda kwenye interview. Wakati yuko kwenye huu mjengo hapa, anamwambia nashukuru sana, suti yako imenisaidia. Shosti anamuuliza vipi, interview iliendaje? Mwamba anamwambia interview ilienda vizuri, lakini japokuwa sio sana, lakini kuna kitu bosi wangu amekipenda. Bosi wangu ameielewa sana hii suti, alikuwa anataka mawasiliano ya wewe, kama vipi umdizainie na yeye suti. Hapa bidada anamwambia haina noma, nipe contact yake tu au nipangie sehemu ambayo tunaweza tukakutana. Basi mwenetu inabidi ampeleke shosti mpaka ofisini kwa bosi, kama kuna vipimo vya kuchukua nini, ili amdizainie bosi suti. Shosti anafika mpaka ofisini, picha linaanza, bosi anamkuta yuko hali kinoma, alafu angalia bosi alivyokuwa na dharau, yani hata hajamwangalia usoni, ana flow tu. Sikia, nataka suti iwe kali kinoma, suti ya kutumia mtu tajiri kama mimi, nitakupa hela hata mara 10 unaolipwaga. Sitaki suti ya kibwegebwege, sawa? Yani hata hajamwangalia usoni. Shosti anaona hizi dharau, usinichukulie poa, mimi mwenyewe mbona wakishua, alafu nina ndinga na mjengo mkali. Shosti anamwambia yani wewe, sitotengeneza suti kwa ajili ya mtu kama wewe mwenye dharau. Bosi gani hata kuniangalia uniangalie, unaongea tu vitu vya ajabu ajabu. Bosi anamwambia sikia, kwani kuna ubaya wowote? Si tunafanya biashara, kukuangalia kunasaidia nini? Basi shosti hapa anamwambia yani wewe ubadiliki, upo kila siku hivyo hivyo, tabia ya ajabu, dharau na majivuno ya pesa. Shosti anapita hivi.
Basi mwamba hapa bosi anamwangalia sana yule mwamba ambaye personal assistant wake wa muda, anamwambia umeshindwa kabisa kuarrange mtu aje kufanya vitu kama hivi, yani mtu ananitukana kwenye ofisi yangu. Mwenetu anamuomba radhi bosi, samani, mimi sijui nini kilichotokea, kwani yule dada unamjua kabla? Bosi anamwambia mimi simjui, na kwa nini ameongea maneno kama yale sasa? Kwa nini amesema yani wewe ubadiliki, tabia zako zipo hivyo hivyo za majivuni? Hapa bosi anamkata jicho mwenetu, haijulikani kuna siri gani inayoendelea. Shosti anaonekana anamfahamu huyu bosi, dharau na majivuno yake, lakini mwamba hajamjua kabisa huyu bidada nani. Mwamba anaweza sana kuumiza kichwa kwamba huyu Shosti ni nani, kwa nini anijue mimi nisimjue, na kwa nini agome kutengeneza suti yangu, mtu kibosile kama mimi na mapesa yangu. Anyways, mwenetu anarudi home, anakutana na huyu Shosti hapa. Huyu anaitwa Jessica, alikuwa ni ex wake, ila alimfanyia utopolo wa kupitiliza, kwa hiyo akampiga chini. So Jessica sasa hivi anajirudisha kwa mwamba, mwamba hamtaki tena Jessica. Hapa kajaribu kumletea zawadi, lakini mwamba hataki kuelewa, anamtupia nje na vijizawadi zake. Siku inayofuata ofisini, hapa ndipo jamaa anaongea sasa na yule personal assistant wake kumwambia kwamba vipi, ulifanya contact na yule designer? Basi mwamba hapa anamjibu, hapana, sikufanya tena contact na designer, ila kuna habari njema. Hapa anamuuliza habari gani hiyo? Nimejaribu kumfuatilia yule designer, nimegundua ofisi yake iko wapi. Kwa hiyo kama vipi tunaweza tukamwendea ofisini kwake. Hii nadhani itakuwa rahisi kwake yeye kudesign, kwa sababu pale kuna watu watakuwa na mlimit, ukute hata mabosi wake watakuwepo. So bosi na personal assistant wake wanatimba mpaka ofisini kwa huyo designer ambaye huyu bidada anaitwa Lisa. So mwamba anatinga mpaka pale na personal assistant na kumwambia kwamba kwa nini umegoma kutengeneza suti yangu? So Shosta anamwambia kwamba sikia, siwezi kutengeneza suti ya mtu kama wewe, umejiona ulivyo, ni mtu ambaye una majivuno sana, yaani unahisi hela ndo kila kitu, alafu kwa nini hiyo tabia uachagi? Yaani ubadiliki, ukogo hivyo hivyo tu, kwa nini ubadiliki? Anamuita Mr. Arrogant. Mwamba anashangaa ili jina la Mr. Arrogant huyu demu amelitoa wapi? Leo Miss Lisa yuko zake ofisini, yupo na harakati zake za kazi, analetewa zawadi kutoka kwa bosi Edwin. Anajaribu kufungua, anakutana na iPhone 16 mpya imenyooka kama lula. Du, Miss Lisa bado anasikitika tu, anasema da, huyu jamaa kweli kibichwa, yani bado habadiliki, maisha yake ya shule ya msingi ndio yale yale hadi leo. So Miss Lisa anachukua zawadi mpaka kwa bosi Edwin na kurudisha kumwambia ukome, usiniletee zawadi, na mimi sina shida ya simu, nina simu kibao, alafu pesa kwangu sio shida. Da, mwamba anawaza kinoma, huyu demu kitu gani kibaya nimemfanyia kwenye maisha yake? Mbona mimi simjui kabisa, kwa nini amekuwa hivi? Lakini huwezi kuamini mshikaji wangu, mbali na vituko na jeuri zote Miss Lisa anazompelekea Edwin, lakini you can't believe Edwin asha fall in love kwa Miss Lisa. Edwin yuko hapa usiku leo, anajaribu kumtext Lisa, Lisa kimya, hajibu meseji. Basi Edwin anampigia simu Lisa na kumuomba kesho watoke dina. Yes, Edwin anamtoa dina Lisa, wanajaribu kupiga stories hapa na pale. Edwin anatokea ku fall in love na Lisa. Wakati Edwin na Lisa wako kwenye dina, Lisa anapigiwa simu na mwanaye, huyu ni best friend wake, anaitwa Obina, anamwambia kuna shida nzito imetokea hapa home. Hapa Lisa anafika mpaka nyumbani akiwa na Edwin, anajaribu kukutana na Obina, anamuuliza kitu gani kimetokea. Obina anamwambia kuna vibaka walitokea hapa, lakini nimejaribu kuwadhibiti, lakini hawakuniumiza sana. Ndipo hapa Edwin anamwambia wewe mtoto wa kiume jambo dogo mpaka umuite mwanamke. Basi Obina anabidi asogee pembeni kidogo. Edwin anaongea na Lisa, wakati anaongea hapa anajikuta anambusu. Da, Obina na mind kinoma. Kumbuka Obina ni best yake kitambo na Lisa. Ndipo hapa anamfuata Lisa, anamwambia Lisa, usitake kuniambia ume fall in love na Edwin. Lisa anamwambia sija fall in love, na hata nikifall in love haina shida, mimi niko single, sina mwanaume. Obina anamwambia sikia, huyo mwanaume hakufai, ana majivuno, na wewe ulishaniambia historia yake huyo mwanaume, historia yake ni mbaya, kwa nini unampenda bado? Basi Lisa anamwambia Obina, wewe hujui tu, huyu mwanaume nilishawahi kumpenda muda sana, lakini yeye kasahau mabaya alonifanyia, ndio maana mimi niko naye, alafu hata nikiwa naye mimi haina shida. So inaonekana Lisa anajua kabisa maisha, ndio ajui chochote kuhusu Lisa. Basi Edwin anatokea kumpenda sana Lisa, muda wote anamwaza, lakini Lisa anamsumbua sana Edwin. Edwin anawaza kwa nini ananikataa kama pesa nazo na kila kitu, ni gentleman, nimesimama kinoma noma, kwa nini demu anikatae? Anajaribu kuomba ushauri kwa mwanaye huyu personal assistant. Mwamba anamwambia jaribu kufikiria, labda huyu demu kuna kitu ulimfanyia kibaya huko nyuma, au aishawahi kuwa ex wako ukamtenda vibaya kinoma, ndio maana anakufanyia haya. Lakini Mwamba kila akifikiria Akumbuki sehemu yoyote ambayo alishawahi kukutana na Lisa akamuumiza. Kwa nini amfanyie kama hivi? Basi Edwin anambembeleza sana Lisa kuwa kwenye mahusiano. Leo Lisa katinga mpaka kwenye huu mjengo hapa. Anakutana na Edwin, anamwambia twende hapo stairs tukaongee. Edwin na Lisa wanafika mpaka huku. Huwezi amini, Lisa anatoa picha kwenye mkoba wake na kumpa Edwin na kumwambia angalie. Huwezi amini, Edwin anaishiwa nguvu. Kumbe kitu kilichofanya Lisa amkataa Edwin ilikuwa simple tu. Edwin na Lisa walishawahi kuwa marafiki kitambo tangu shule ya msingi. Edwin alikuwa mtoto wa kishua kinoma akiwa shule ya msingi. Lisa alikuwa familia ya kimaskini. Basi Edwin walikuwa wanamdhalilisha sana Lisa na familia yake. Lisa alikuwa anampenda sana Edwin tangia shule ya msingi, ila kwa kuwa Lisa alikuwa maskini, basi Lisa alikuwa ananyanyasika sana na Edwin. Edwin alikuwa anamnyanyasa sana Lisa kutokana na muonekano wake, kwa sababu alikuwa ni mtoto fulani hivi, alikuwa anaonekana yuko loko sana kwenye ile shule ya kishua. Siku moja Lisa wakati anataka kukaa chini, Edwin akatoa kiti chake, hivyo ikamfanya Lisa adondoke. Darasa zima likamcheka Lisa wakati akiwa shule ya msingi. Ndipo Lisa kaona aibu hata kufika shule. Baba yake na Lisa akamhamisha shule Lisa. Lisa alipofika katika mji mwingine akabadilisha jina lake alikuwa anatumia shule ya msingi, akatumia jina la Lisa. Lisa akasoma sana kwa bidii akiwa na hasira na wanaume ambao wanatoka kwenye maisha ya kitajiri. Ndio Lisa akajipata akawa na kampuni ya mitindo, ndipo sasa hivi anakuwa suit designer na dress designer. Hii ndio sababu Lisa alikuwa mtaki kabisa Edwin. Ndio hapa anampanga. Da, Edwin anakuja kujikuta ya kwamba alimkosea sana Lisa akiwa mdogo. Ndio anamkumbuka, wewe ni Lisa, wewe ni fulani ambaye nilikuwa nakuonea shule, ambaye tulikuwa tunakudhalilisha, tunakupiga, tunakutesa kwa sababu tu wewe ulikuwa mtoto pekee ulitoka kwenye familia maskini katika darasa letu la kishua. Ndio mimi. Unaona sasa nguvu ya maisha. Tazama sasa hivi najitegemea, najiamini na kampuni yangu. Angalia nimekuwa mrembo zaidi hadi tena unanitaka tena. Edwin anamuomba msamaha Lisa na kumwambia nisamehe, ule ulikuwa utoto tu. Lisa na Edwin wanakubaliana. Lisa anamkumbatia Edwin, Edwin anamkumbatia Lisa, anasahau yote alopita. E bwana, Sigo naitwa Live on the Stitch. Mimi naitwa Shabi Shabani, tukutane tena kwenye mzigo mwingine. Kwa heri na asante.